Karibu mwanasoka ambaye uko nasi, na nafikiri kwa siku hii ya leo nitakutajia wachezaji 9 ambao sasa hivi wako hatarini na wapo kwenye kikao kizito na uongozi wa klabu ya Simba. Juzi kati ilitokea kikao ambacho kiliweza kufanywa na kutangazwa rasmi kabisa na klabu ya Simba kikiweza kuongozwa na mwekezaji wa klabu ya Simba, na tukapata wasaa kuweza kutembelea kwenye akaunti ya Instagram ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ambaye aliweza kuzungumza kwamba nafikiri ni swala la subra kwa wanasimba, kuanzia wanachama, mashabiki pamoja pia na uongozi, ambapo nafikiri katika swala ambalo wamewekeza ni kwamba ni kuhakikisha kabisa kwamba kwa msimu unaokuja tena tukiwa tunasubiri dirisha kubwa la usajili liweze kufunguliwa, ni swala ambalo inabidi klabu ya Simba iweze kujizatiti vizuri kabisa kuweza kufanya usajili wa wachezaji ambao watakuwa ni bora kabisa wa kuweza kuleta mataji kwenye klabu ya Simba. Hivyo nafikiri katika zile panga pangua ama katika panga litakaloweza kupita kwa dirisha kubwa la usajili ni kama wachezaji 9 ambao tayari wameshawekwa kikaangoni, na ni taarifa ambayo iko wazi na huenda kwa muda wote na saa yote wachezaji hao katika dirisha kubwa la usajili wakaachwa bila ya kupepesa macho, kwa sababu katika swala ambalo inabidi klabu ya Simba iendelee kuzingatia ni kufanya maamuzi magumu, na kwa hiki ambacho kinaendelea ni kwamba maamuzi haya yanaweza yakawa ni magumu. Lakini katika idadi ama orodha ya wachezaji ambao nitakutajia ambao wako hatarini, basi pia tutakutana kwenye upande wa comment kuangalia kama je, mchezaji huyu anastahili kuondoka ama astahili kuondoka. Nikianza na mchezaji Fabrice Luamba Ngoma. Nafikiri kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia kila mechi ya Fabrice Luamba Ngoma, kiungo huyu ambaye amekuwa akikata umeme lakini pia na kufanya mashambulizi kwa klabu ya Simba, ni dhahiri kwamba na yeye yumo katika listi ama orodha ya wachezaji ambao wapo kwenye danger zone, yani katika dirisha kubwa la usajili, yani piga mstari kabisa na pigia katika lengo ambalo klabu ya Simba haihitaji kuwa tena na Fabrice Luamba Ngoma. Nikienda kwa mchezaji nambari 2 ambaye ni mshambuliaji Steven Desse Mukwala, nafikiri striker refu kuliko goli ambaye aliweza kupata sifa kede kede, lakini kufahamisha kwamba na yeye yupo kwenye danger zone na katika listi ya wachezaji ambao tayari wanazungumzwa na viongozi wa klabu ya Simba, lakini pia hata kwa wanachama wa klabu ya Simba pia wanazungumza kwamba ni heri wakaondoka na kuiacha klabu ya Simba. Nikienda pia kwa mshambuliaji mwingine Leonel Ateba, pia na yeye yumo kwenye danger zone, panga pangua. Hili pia ni swala ambalo linabidi liweze kumuhusu. Walishapata nafasi ya kuweza kujirekebisha, lakini hatimaye naweza nikasema huenda kwa dirisha kubwa la usajili likawa ni dirisha ambalo litakuwa ni wazi kuweza kuachana na mchezaji Leonel Ateba. Nikienda kwa mwamba aliyeimbwa sana na kila mmoja aliamini kwamba huyu mwamba anaweza akaja kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama, lakini hatimaye mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Nafasi alizopewa na kile alichokionyesha ni tofauti na alichoweza kuzungumzwa na kuimbwa na viongozi, lakini pia na msemaji wa klabu ya Simba. Huyu si mwingine ni Joshua Mutale Budo. Nafikiri kiuhalisia na yeye yupo kwenye danger zone ya kuzungumzwa na wanachama kwamba nafasi alizopewa ni heri hata angepewa Ladack Juma Chasambi. Yani kiuhalisia unaona kabisa jinsi alivyoimbwa, pesa anayolipwa na mchezaji Ladack Juma Chasambi ambaye ni mchezaji mzao wa ndani, na kile anachokifanya unaona kabisa kwamba ni bora Chasambi akabakia na akaendelea kupewa nafasi ya kutumikia klabu ya Simba. Na kwa mchezaji mwingine ambaye ni katika idara ya ulinzi Che Malone Fondoh, kumekuwa na makosa ya kujirudia kwa Che Malone Fondoh, na hivi sasa imekuwa ni wazi kwamba klabu ya Simba pia ipo kwenye mazungumzo na kuangalia kwamba je, wanaweza wakapata mchezaji mwingine atakayeweza kulisi nafasi ya Che Malone Fondoh ambaye kwa hivi sasa pia naye yupo kwenye danger zone kuzungumziwa na wanachama, lakini pia na hata mashabiki wenyewe. Tuko na mwamba mwingine katika beki nambari 2 katika idara ya ulinzi ambaye ni Shomari Kapombe. Pia na yeye kutokana pia na umri kwenda, lakini pia bado kumekuwa na changamoto na madhaifu, na hata katika ile mechi ya mwisho dhidi ya dabi ya Kariakoo tarehe 25 mwezi wa 6, nafikiri iliweza kuonekana madhaifu yalikuwa ni katika upande gani. Hivyo Shomari Kapombe nafikiri ni wakati sahihi kabisa wa yeye kuweza kuiacha klabu ya Simba, na ndio maana kuna wakati walidai kwamba heri Bora angebakia kijana Israel Patrick Mwenda wa kuweza kurisi nafasi ya Shomari Kapombe Baba Esther. Nikienda kwa golikipa Pinpin Camara Musa Kamara ambaye ni Spiderman, na yeye pia yupo kwenye danger zone mara baada ya utovu wa nidhamu na makosa ya kujirudia. Yaani unaambiwa kwa wale ambao wameweza kufuatilia analytics za mechi za Kamara, unaona kabisa makosa ambayo alikuwa anafanya, hata Aishi Salum Manula golikipa wa Tanzania hajawahi kufanya makosa ya design kama hiyo. Kwa hiyo unaona kabisa Pinpin Camara inabidi apate msaidizi ama kama ni kuondoka rasmi, na kwa tetesi ambazo zinasadikika ni kwamba Fofana Issa Fofana ambaye pia kumekuwa na nafasi ya kuweza kuja katika klabu ya Simba. Huyu ni golikipa kutokea Al Hilal ya Sudan. Kumekuwa na tetesi za kuja katika klabu ya Simba. Nikienda kwa mchezaji mwingine ambaye pia na yeye yupo kwenye danger zone, huyu si mwingine ni Valentin Nouma. Naweza nikasema kwamba Valentin Nouma alivyokuja kwenye klabu ya Simba amekutana na kisiki cha mpingo, yani kitendo cha kumweka sabu Mohamed Zimbwe Junior Shabalala ama kapteni wa klabu ya Simba limekuwa ni swala ambalo ni gumu na ni swala ambalo limekuwa ni zito sana. Kwa hiyo nafikiri ni wazi kwamba Valentin Nouma tena kwenye klabu ya Simba huenda ikawa ni goodbye, bye bye, thank you Valentin Nouma. Na mchezaji wa mwisho ambaye pia na yeye yupo kwenye danger zone kubwa ni Debora Fernandes Mavambo ambaye pia naye kwenye klabu ya Simba katika idadi ya wachezaji ambao waliimbwa sana basi ni Joshua Mutale, Debora Fernandes, lakini pia na Stephen Dese Mukwala. Yani idadi ya wachezaji hao watatu waliweza kuimbwa sana, na kama wangetumia umakini vizuri na nafasi ambayo mashabiki walikuwa tayari wameshaanza kuamini kabla hata ya mechi kuanza. Yani walikuwa ni wachezaji Joshua Mutale, Stephen Dese Mukwala pamoja pia na Debora Fernandes Mavambo ambaye hivi sasa pia wamekuwa ni wachezaji ambao ni kama wamekumbwa na upepo wa kisulisuli. Yani walivyoimbwa na wanachokifanya ni vitu viwili tofauti. Alafu wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kuimbwa basi ndio wachezaji ambao wameweza kufanya kweli na kuonyesha. Mchezaji kama Jean Charles Ahoua, yani amekuwa ni mchezaji wa muhimu sana licha kwamba hakuweza kuimbwa, na wachezaji ambao waliweza kuimbwa wakina Joshua Mutale, hawa ndo leo hii wanakaa sabu kwenye klabu ya Simba. Sema cha msingi zaidi ukiwa kama mwanasoka lakini pia na mwanahabari ambaye unazidi kufuatilia channel ya Hatuboy Media, tukutane kwenye idara ya comment section kuangalia wachezaji niliweza kuwataja, unahisi ni mchezaji gani ambaye anastahili kubakia kwenye klabu ya Simba? Na hiyo ni orodha ya uongozi wa klabu ya Simba ikiweza kuwajadili wachezaji 9 wa kuwaacha.